Maoni yao. Mheshimiwa Spika, inaumiza hasa inapokuwa sababu hiyo inatumika tu kama kinga ya kuhalalisha hoja ya kisiasa, lakini sio kwa maana ya dhati ya dhamira ya kusaidia taifa na kuwasaidia Watanzania kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitambue michango iliyotolewa na waheshimiwa wabunge. Takriban wabunge 25 wamechangia mswada huu. Mheshimiwa Spika, wabunge hao waliochangia wamechangia kwa maeneo ambayo kwa kiasi kubwa yanafanana, lakini yako baadhi ambayo hayakufanana, ambaye yameleta maudhui mapya yanayoboresha mswada. Haya nitayasema nitakapoingia kwenye uchambuzi wa michango hiyo. Lakini wabunge wote 25 wakiwemo na mawaziri wanne, akiwepo Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Charles Kitwanga, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Adam Malima, ambao wameongea hivi punde, ni sehemu ya hoja ya ujibuji wa hoja za serikali katika kuimarisha na kuhakikisha kwamba miswada hii inapita ikiwa imezingatia maoni ya waheshimiwa wabunge, lakini pia imezingatia viwango vya kitaifa na kimataifa katika kulinda maslahi ya taifa, lakini maslahi ya Watanzania kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme yale ya jumla. Mheshimiwa Spika, niseme yale ya jumla. Gesi yetu, Mheshimiwa Spika, kwa sasa ambayo tumegundua kama taifa, jumla yake ni trilioni cubic feet 55.08. Kiasi hiki ni kikubwa na ambacho kinatufanya makampuni makubwa lakini pia na nchi nyingine duniani kuiona Tanzania ambayo inataka kuondoka kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye maisha yaliyo bora. Lakini sasa Watanzania wamesoma, walioko ndani hata wanaoishi nje wana upeo na ufahamu mkubwa juu ya mambo haya. Inawezekana kwa sababu rasilimali hii imegundulika miaka ya karibuni, lakini tumekuwa na shirika la TPDC ambalo limefanya kazi kubwa katika nchi hii, na hata huu ugunduzi ambao tunaushuhudia leo hii ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na wataalamu waliokuwepo huko nyuma, na bila kwa kweli kutenda haki. Kwa kweli nitambue sana mchango mkubwa na msingi mkubwa uliowekwa na Profesa Mark Mwandosya aliyekuwa kamishna wa kwanza wa nishati, lakini pia Chenge aliyekuwa mwanasheria mkuu wakati tunatunga sheria ya 1980 kuhakikisha kwamba rasilimali hii inachimbwa na kupatikana. Msingi walioiweka ndio imetufikisha leo, sasa tuna hii rasilimali tulionayo. Wangelikosea tusingelikuwa na kitu hapa leo, lakini waliweka misingi mizuri ya kulinda rasilimali hii ili iweze kuwanufaisha Watanzania. Leo tunapozungumza kwenda kupatana na makampuni makubwa, msingi unaotubeba hadi leo hii ni sheria zilizotungwa wakati huo ya mwaka 1980 chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tulichonacho leo, tungelikuwa tumekosea kuweka misingi, tungelikuwa hatuna nafasi tunayotaka kuifanya leo ya kusema tukapatane au tutengeneze sheria nzuri, wakati jambo lenyewe itakuwa hizi TCF 55 zingelikuwa zote zimekwenda na maji. Lakini leo tunavyozungumza ni kwamba tuna ubia wa kutosha, we have a stake kubwa ya kutosha kama taifa inayotizamwa na TPDC kupitia kwenye mikataba ya mapatano na license tulizozitoa. Sasa rasilimali hizi kusipokuwepo na uwazi na kuwajibishana katika kuzichunga, katika kuzilinda, wachache wanaweza wakafaidi kuliko wengine. Na ndiyo maana tunasema katiba yetu ya mwaka 77 ni katiba ambayo kwa hakika, ndiyo maana wengi walisema ilivyo ni nzuri tuirekebishe, wengine wakasema ni mbaya tuibomoe bomoe tujenge mpya, tukatengeneza katiba mpya. Lakini unapoangalia sasa, wakati tunakutana na resource hizi, isome katiba yetu ya mwaka 77, ndipo unapoweza kuona umadhubuti na uzuri wa katiba ya mwaka 77. Vinginevyo leo tunapozungumza hapa, tulikuwa tunazungumza wakati hatuna stake, hatuna kitu. Na ndiyo maana lazima tuwe wawazi sasa, kwa sababu usiri Unatuletea matatizo. Lakini tuwe wawazi katika hali ya kuwajibika, na ndiyo maana sheria hii, Mheshimiwa Spika, inazungumza hilo. Mheshimiwa Spika, nitairejea hii sheria, lakini uwazi unaosemwa ni uwazi katika mikataba inayohusiana na gesi, mafuta na madini, uwazi katika mapato, uwazi katika masuala ya uchimbaji kwa maana ya gharama za uwekezaji zijulikane. Ndio maana tunaweka ile taasisi ya regulator, mdhibiti anayeitwa PURA, yaani atakayedhibiti kila uwekezaji unaodaiwa kufanywa na makampuni haya makubwa tuweze kuujua, na tuujue tukiwa na chombo madhubuti kinachofuatilia na kutathmini ukweli wake, uhalisia wake na uthabiti wake. Tusipofanya hivyo, tutapewa gharama ambazo si za kweli, na mwisho wa siku zitakatwa kutoka kwenye pato linalopatikana, na tukija kwenye ugawanaji wa mapato kimsingi tutakuja kupata sifuri. Tukijua kama taifa tumekosa gawio ambalo linaweza likatupeleka kwenye matarajio ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, uwajibikaji unaosemwa na mswada huu ni uwajibikaji wa watu wanaohusika, vyombo vinavyohusika kwa maana ya taasisi. Tuna taasisi nyingi zinahusika katika industry hii. Kuna taasisi zinazoshughulika na madini, tuna taasisi zinazoshughulika na mafuta TPDC, tuna taasisi ya EWURA, tuna taasisi ya PURA, tuna mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali na mamlaka zote za nchi yakiwepo na makampuni hayo, kuhakikisha yanawajibika, kuhakikisha yanatoa taarifa za ukweli na hayadanganyi. Na ndio maana tumeweka integrity pledge kwamba lazima yaweke kiapo cha utii na ukweli katika yale watakayoyasema na kuripoti. Mheshimiwa Spika, wabunge wamechangia kwa uthabiti sana katika mswada huu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge. Lakini Mheshimiwa Spika, ningetamani sana ungeendelea kuwa spika katika bunge linalokuja, kwa sababu sasa unasema unataka kupumzika, lakini mfumo unabadilika. Tunakoelekea huko mbele tukipitisha katiba mpya, spika hata tokana na vyama. Ukija kama mtu huru spika, ukaomba kura, tutakuchagua ili uwe spika. Nasema hivi kwa sababu wewe umeliboresha hili bunge katika viwango vya juu sana, na bunge hili litakumbukwa kwa sababu ya namna ambayo limeboreshwa katika utendaji wake wa kazi, na hasa ulipoanzisha kamati ya bajeti. Na hasa ulipoanzisha kamati ya bajeti ambayo imetusaidia sasa tunaweza kujipiga picha kabla hatujaenda kupeleka bajeti kwa wananchi. Tuna chombo kinachofuatilia kwa niaba ya wananchi na kuweka uwazi juu ya masuala ya kibajeti. Ninaamini kama Mwenyezi Mungu atabariki maneno haya ninayosema, ukija utakuja kuanzisha kamati inayohusiana na masuala ya uwazi na uwajibikaji katika uchimbaji wa madini, gesi na mafuta. Kamati hii, Mheshimiwa Spika, na ndiyo maana anasema sheria hii itapelekea bunge hili kuwa bora zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna kamati inayofuatilia uwazi na uwajibikaji, uwazi katika uchimbaji, uwazi wa mapato, uwazi wa vyombo vyote vinavyohusika, lakini uwazi wa makampuni hayo. Kamati zitaleta hapa na itajadiliwa, na hapo ndipo utakapokuwa mzizi wa fitina umefanya nini? Umekatika. Mheshimiwa Spika, niseme tu, wanaokataa ujio wa sheria hizi sidhani kama kweli ni wazalendo na kama wana ajenda ya Watanzania. Mimi napata hofu kubwa, lakini kwa kuwa sasa nchi yetu ushabiki ndio umekuwa mkubwa, ushabiki umekuwa ndio fani inayolipa, na pengine waongo wamepata soko kubwa kuliko wanaosema ukweli, lakini pia wababaishaji wanaishi maisha mazuri kuliko wanaofanya kazi, lakini pia madalali wanaishi vizuri kuliko wanaofanya kazi viwandani na mashambani. Lazima tujiulize kama taifa, nani atakuja kutoa dawa hii kama sio sisi leo kuamua na kubadilika? Na niombe Mungu sana, Mungu yeyote, Mungu wa wote sisi, atubariki na atupe rehema zake ili tuweze kuzinduka kwenye usingizi mkubwa, kwa ajili sasa tunachokifanya na ushabiki tunaoendeleza unaenda kulivunja taifa. Hata na hao wanaokubali kudhani kwamba maslahi yao yanawasilisha maslahi ya taifa, mimi nadhani kwa kweli tunahitaji kufanya maombi makubwa kama taifa.